Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha One Man Army, jeshi la mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja. Karibu sana sana sana, asante sana mpenzi mtazamaji wa channel hii ya The One Man Army TV. Mpenzi mtazamaji, moto moto kule Jerusalem, kule Israel inasambaa kwa kasi. Jana nilisema habari ilikuwa nasema imesambaa na ikaharibu eneo ya ardhi 1000. Sasa imeenda zaidi ya 5000 na inasambaa kutoka milimani, inaingia vijijini, inaingia barabarani, inaingia wapi, moto inawaka kabisa mpaka wanajeshi na wazima moto wa Israeli imewashinda. Wanaomba usaidizi kutoka Ugiriki na Italia iwasaidie kuizima moto huo. Moto huo imewalemea, imeharibu majumba, imeharibu kambi za jeshi, imeharibu maduka, imeharibu barabara, imeharibu kila mahali katika hiyo sehemu hiyo, na inaendelea kusambaa kwa kasi. Moto huo inaendelea, kinachoendeleza kusambaa kwa moto huo ni upepo. Jambo la kushangaza, moto huo haijaathiri mahali ambapo jamii ya Mapalestina wapo, inaathiri tu sehemu ambapo kwamba hao ndugu zetu wa Israeli mahali wapo, amba mahali wamekaa. Hiyo ndio jambo ambapo kwamba inawashangaza sana wa Israeli. Kwa nini hawaathiriki hawa wa Palestina? Maanake hiyo sehemu pia kuna Wapalestina. Maanake hiyo sehemu ambapo baadhi ya ardhi ambayo kwamba ilinyakuliwa Wapalestina, yani inaitwa settlement. Occupied settlement ama occupied, mahali ambapo wamenyakua, wameondoa Wapalestina wakajenga huko, wakakaa huko huko, sasa wamechukua hiyo mahali ni yao. Sehemu hiyo ya Waisraeli ambayo kwamba walinyakua kutoka kwa Wapalestina inateketea, imeteketea kabisa mpaka wamehama hapo, wamepelekwa kwingine mahali pa usalama. Lakini sehemu ambapo kuna wale Mapalestina hawajaathiriwa kabisa. Sasa ni yapi yanaendelea? Ikiwa bado wanafikiria, wanaomba msaada, Waisraeli wanaomba msaada kutoka kwa nchi za magharibi, hususan Ugiriki na Italia, iwasaidie kuzima moto huo. Na huo moto inawaka kabisa ya? Na inachoma kila kitu ambayo kwamba iko katika njia yake. Je, hii itakuwa ni nini mpenzi mtazamaji? Bwaga comment hapo. Je, maoni yako ni yapi? Tutoke hapo mpenzi mtazamaji. Nataka nikuje Kenya. Kenya nilikuwa nimezungumzia jana kwamba mbunge mmoja alipigwa risasi. Mbunge huyo alipigwa risasi na alimiminiwa risasi wakati alikuwa anaendesha gari lake ama anaendeshwa, yuko ndani ya gari lake katika barabara moja Nairobi. Mbunge huyo kutoka Kasipul, jina lake nimeweka kwa ile video ambayo kwamba ya kwanza nilikuwa nimesema jana, Were. Mbunge huyo alipigwa risasi. Inasemekana mbunge huyo alikuwa ametoka huko sehemu za bungeni, akapita hiyo njia ya Ngong Road akapigwa risasi. Mbunge huyo amefariki. Lakini katika mitandao za kijamii kuna habari tena imechipuka kwamba mbunge huyo pia naye alikashifiwa sana katika eneo lake la bunge la Kasipul. Mbunge huyo alihusika kwa kupiga ama kuuawa ama kuua wananchi katika sehemu yake ya ubunge. Na kule katika hiyo sehemu ya ubunge watu wanasherehekea kifo ya huyo mbunge. Mimi sitaki kusherehekea kifo ya mwingine, eh? Lakini hiyo ni habari nawapatia tu, nawapatia habari.
Wananchi katika ile area ama hiyo kijiji ama hiyo sehemu ya eneo bunge ya wakilishi bunge, baadhi yao wanafurahia vile huyo mbunge ameuawa ama ameuliwa. Huyo mbunge ameuliwa na waendeshaji pikipiki, mmoja na mwingine nyuma yake, walikuwa wawili. Dereva pikipiki anaendesha na kuna mmoja nyuma ametoa bastola akamlipuka karibu sana, akamchapa risasi karibu 6. Mbunge huyo alikimbizwa hospitali baada ya watu wa pikipiki wakakimbia. Mbunge huyo akakimbizwa hospitali ya Nairobi Hospital, akafariki akiwa anapelekwa ndani ya hospitali, alipoteza maisha yake. Watu wa Kasipul kule Kenya, eneo bunge, hao ndo watatueleza ambao wanaona video hii, ni nini imefanyika ama huyo mbunge aliwafanyia wananchi nini, eh? Manake nimeona kuna video, kuna jamaa mmoja anaendesha gari na akiwa amebeba ndugu yake amepigwa risasi, damu inamwagika, amekatwa mikono. Eti huyo mbunge amevamiwa, huyo ndugu yake amevamiwa na kupigwa na watu ambao kwamba imesemekana wanaungwa mkono na huyo mbunge ama mbunge aliwatuma kupiga watu. Sasa huyo jamaa aliyekuwa anabeba mwenzake kwa gari ni ndugu yake, anampeleka hospitali ikiwa damu inamtiririka na huku anatoa machozi, analia, anasema siku moja Mwenyezi Mungu atasikia machozi yao, kwa sababu mbunge huyu anawatesa, anawaua, anapiga wenzake na ameua watu kadhaa katika ile sehemu ya eneo bunge. Je, hiyo itakuwa ni malipo hapa hapa duniani ama ni nini, mpenzi mtazamaji? Hii ndio habari kutoka Kenya. Je, wasemaje? Mimi ni The One Man Army TV. Haya, bwaga comment yako hapo na subscribe unipe nguvu. Thank you so much. Asanteni.